Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika darsa za Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa namba na kutafsiri ndoto mbalimbali na mtaalamu wa elimu za nyota. Nikiwa nafafanua kama nilivyofafanua kuhusu kumdhibiti mpenzi au mkeo au mumeo, mkaweza kuishi kwa utulivu, mkasikilizana vizuri na ikawa kila mmoja anakuwa na hamu na mwenzie. Lakini kwa sasa nitaelezea sasa katika mambo ya kumiliki sasa pesa au kumiliki kipato chako. Ili somo inabidi mlielewe vizuri, kwa sababu kama tulivyoelezea au tulivyoashiria katika darasa iliyopita, ilikuwa inataka kutufundisha, kutaka kujua, je, unaweza ukapata mali? Kwa kila mtu akawa anatakiwa aangalie kutaka kujua, je, anaweza kupata mali? Kupata mali na kudhibiti mali ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukapata mali na ukakuta inapita katika mikono yako, lakini unaweza ukapata mali na kisha ukaidhibiti ile mali ikaendelea kuwepo katika mikono yako. Na watu wengi wamezoea, na ni misemo ambayo tunaisikiliza kwamba fulani amekuwa na mali, amekuwa na mali nyingi, amekuwa tajiri, na tamaa kama hizo ambazo tunazowasifia. Na wengine tukisema fulani atakuwa ni katika chama fulani anapata mali hivyo, lakini tunasahau kuangalia ili upate mali au ili upate kipato lazima kuwe kuna chanzo. Kile chanzo kiwe kinatambulika, yani kiwe ni cha halali. Kitu cha halali ni kile kinachotambulika, hakina madhara, yani hakina dhulma ndani yake. Tunasema ni kipato cha halali, kitakuwezesha kupata hicho kipato chako, na hicho kipato kitaweza kudumu kwako. Kwa mfano, kuna watu wanafanya biashara, unakuta anafanya biashara, inapobadilika biashara kaenda kwenye biashara nyingine, kwa hiyo akawa anapata kipato. Hii ndio nayoongelea mimi, kupata kipato, kuliko ile unapata kipato alafu kinapotea, unakuwa sasa unataabika. Hiyo ndio nayotaka kuwafundisha. Sasa katika zama au katika nyakati ambazo tunazozifahamu za dunia, ni kwamba kuna nyakati nne, yani ile nyakati ya jua, na kuna ile nyakati ya mvua, na kuna ile nyakati ya upepo, na kuna yani kipupwe wakati ule utaona kama ni miti inapuputisha majani, na kuna ile nyakati ya nne ambayo ni ya umaji umaji fulani hivi. Sasa hizi nyakati nne zina asiri kubwa katika haya mambo ya ilmu rauhani, au labda ya kukuwezesha wewe kufikia kile ambacho unachokitamani. Na tunajua kwa kawaida kila mwanadamu yuko na mahitaji yake, yuko na yale ambayo desire, yale anayoyataka, yanayomvutia kutaka kuyapata. Kama vile vile unatamani kumpata mume, ni desire zako. Unatamani kumpata mke, ni desire zako wewe. Unatamani kuwa na mali, unatamani kumiliki kipato, hizo ni desire zako. Unatamani kununua gari nzuri ya aina fulani, iko hivyo. Kwa sababu si wote tunatamani kununua gari aina moja, wala sisi si wote ambao tunatamani kuwa na mke mwenye sifa za aina moja. Kila mmoja anakuwa na sifa zake. Sasa katika kuangalia haya na zama, na zenyewe ziko hivyo hivyo, kila zama inatakiwa iendane na kile kitu ambacho unachotaka kukifanya. Kwa hiyo mimi nitaashiria leo zama moja tu ambayo inaitwa ni spring time. Hii ni wakati ule wa unyevu unyevu, na mara nyingi huwa inakuwa ni kuanzia mwezi wa 5 kuelekea mwezi wa 6. Na hizi zama pia huwa zinaenda kwa siku maalumu, yani ina masiku maalumu. Kwa hiyo utaona kuanzia tarehe 12 ya mwezi wa 5 unaziacha siku 13 ambapo itakuwa ni tarehe 25 ya mwezi wa 5. Sasa kipindi kama hiki, ikiwa unataka kudhibiti mali, unataka kumiliki mali, basi ni kipindi kizuri kama utafanya yale ambayo yanayohitajika kufanyika. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu utasikia wanaoga, kuna baadhi ya madawa fulani akioga na kwambia hii itanivutia hela, hii nikiifanya itanifanya mimi nipendwe, kupata mvuto. Basi na hiki kipindi huwa ni maalumu. Kama ukitokea umefanya hiyo shughuli yako katika kipindi hichi, una nafasi kubwa ya wewe kufanikiwa zaidi kile ambacho ulichotaka, haswa kwenye kumiliki mali. Na kwa sisi wanajimu au watu wa ilmu ya arrauhani ambao tunapeleka mambo kwa hisabu, kila kitu unataka kwenda kwa hisabu, basi kuna vitu maalumu ambavyo unatakiwa kuvifanya. Katika hurufu za Kiarabu ziko 28. Sasa unazigawia mara mbili, maana utapata kuna hurufu 14 na kuna hurufu 14. Sasa kwenye hizi hurufu 14 kuna kundi linaitwa ni hurufu za giza na kuna kundi zinaitwa ni hurufu za mwangaza. Sasa ndani ya kundi la hurufu za mwangaza mara nyingi huwa inachukuliwa harfu moja. Hii harfu moja huwa takriban unachukua na zile majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yako takriban kama 7 kwenye hiyo harfu moja yanatokea mule. Kwa hiyo yana utaratibu wake namna ya kuyaandaa. Ukishayaandaa, kama utakuwa umeshayatayarisha, ima uoge, upake, uchome, uzike, basi itakuwa kwako wewe ni sababu ya kumiliki mali. Kama mali uko nazo, basi utakuwa umedhibiti, yani zisikutoke ukabaki unataabika. Ikiwa utafanya hivi, basi naomba uniombee dua, kwa sababu ndio mchango na wapeni kutokamana na uelewa wenu ni mdogo. Siwezi kuongeza vitu vingi sana, siwezi kuwapa siri kubwa ambazo zinahitajika wale wenye ufahamu uliokuwa mkubwa. Kwa hiyo ukifanya hivyo, ndugu yangu, utaweza kuwa unamiliki mali, utaweza kuwa na hicho kipato ulichonacho kisikupotee, yani kisifilisike. Utaona uko na mali zinaenda zinazunguka tu, uko nazo hapo hapo, kama zitaongezeka zinaongezeka, lakini hautoweza kufilisika. Asanteni sana kwa kusikiliza darasa za Maalim Abalhasan Jumar. Karibuni sana.